Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Dhimini ya mavazi ni vinjunga, vimini na vinjunga hivyo. Ni wasanii gani ambao unatamani waone ukiwa kwenye kinjunga lakini pia kwenye vimini?
Wengi wengi tumewaalika na imani nitaona kwenye vazi hilo. Dogo Janja. Dogo Janja, Meja Kunta tushamzoea na vinjunga. Meja Kunta, Dulla Makabila, wengi wengi sana tumewaalika, wengi sana.
Sawa, tunaelekea kwenye Wasafi Festival Mtwara. Tuna promotion ambayo mnaifanya, lakini pia nilikuwa na umeongea pale, unajaribu kuwa convince watu waje na vitu kama hivyo. Tukiachana na hiyo, niliona Harmonize alipost kwenye Insta story yake kidesign kama alikandia, alafu baadaye akasema atakuwepo Mtwara kwenye Wasafi Festival. Yes, mnamkaribisha
Sisi hao Wasafi tumkaribishe yeye. Haya, kwa njia ipi? Mlango gani? Kwa wema gani? Wewe
nyumbani kwao kwa.
Sio kwao. Sio kwao, kwa kila mtu. Mtwara ni Tanzania. Kule akucha, sisi hatuna ukabila. Umenielewa vizuri? Yeye mbona alienda kufanya show Kigoma? Kuna mtu alimfukuza? Kumfukuza. Kwa hiyo kule ni kwetu pia. Kwa Mama Samia ni kwetu.
Haoni kuwa alikuwa anajaribu ku show love na nini?
Alikuwa anataka kupita na upepo, afu bahati mbaya watu wamemlia za uso kwa sababu ametoa nyimbo zake zimebuma, kwa hiyo kwa anapita anataka kupita na upepo.
Na hivi ambavyo anavifanya kukutana na Rushaina, labda kama ambavyo watu wanasema kuwa alienda, Rushaina alitoka Dubai, yeye akaenda akampokea, wakaenda kwenye house party na vitu kama hivyo. Mbona kama umeguna? Hiyo ina maana gani?
Ama Dubai ndege inaingia asubuhi. Sasa alimpokea asubuhi. Kwa hiyo kuna ndege ya asubuhi inayotoka Dubai. Nina miaka takriban 15 sasa hivi. Go and return, go and return Dubai. Hakunaga ndege, sijai kuonaga ndege tunashuka sisi asubuhi. Hakuna ndege ya asubuhi Dubai. Si Fly Dubai, si Emirates, hakuna.
Nini kimetokea? Maana naambia amesha block Harmonize.
Amemblock kwa sababu ameshamkuta. Nilimwambia marufuku kimbia. Leo umeshikana mikono sawa, kesho likitokea la kutokea ndugu yangu utalia na familia. Huko naenda kuitafuta UTI sugu na Azuma zimepanda bei. Ndugu yangu utakufa unajiona, kimbia. Akaniambia Juma kweli? Nikamwambia Rushaina kimbia, toka mbio. Block na kila kitu kimeishia hapo hapo.
Kuna video zinaonyesha design kama inaonyesha walikuwa alilala pale kwa hamu.
Hajalala, ndio pale pale walifanya wametoka Dubai, wamerekodi video nyingi nyingi, wamezisave, amemlipa Rushaina. Alimlipa Rushaina kwa ajili ya matangazo.
Alimlipa.
Sikashaona huko wanaume wanaunguruma. Ukipita huko mama, wachani, njoo puku puku puku. Ukipita kwa Selemani ye ye ye, ukipita ani, zote anamtafuta ani wake, ani ani. Akili imemvurugika kichwani. Akija huku Marioo huku sijui nani leo, sijui nani anaitwa Jo nani? Giovanni, yule msanii wa Marioo anaitwa nani? Jaiva, si Jaiva yule. Nekato si nini nini, ama piano yake lile. Akili imemchanganya kakaako, kachanganyikiwa mama. Mara achambe, anaacha kuchamba, mara kamvamia dada watu wa Misa, mara katoka kwa Misa, kamvamia sijui nani. Yaani anahangaika, afungue app ya umbea tujue kabisa sasa hivi tuna mbea mpya mjini, mbea bouncer. Bas.
Chamba.
Tujue kabisa tuna mbea bouncer. Maana hakuna mbea bouncer, yeye ndio wa kwanza afungue hapo.
Sawa, lakini pia hii inaweza ikawa ni ghafla sana imewa surprise watu, lakini pia labda isiwe surprise kwa surprise wewe kwa sababu ni mtu ambaye anajua mambo mengi kuhusiana na BFF, best friend forever. Huu ushikaji umeanza lini?
Juma mdomo ukoma Juma sasa. Ha?
Ushikaji wa Harmonize na Hamisa Mobetto.
Sijui.
Amekaa kwenye koilo analiona muda mrefu.
Mimi unaniuliza? Sijui.
Sasa hivi anapostiana.
Mwandishi, hilo swali lako ni la kwako wewe, mimi sijui.
Kuna mbea mmoja akanipenyezea akaniambia walikuwa kwenye mahusiano kipindi fulani cha nyuma.
Alikupenyezea wewe? Nani nani?
Kwa Juma unanikataa ndugu.
Sikukatai, ndo Ndo nakuuliza nani na nani?
Funge mtu mbea funge. Si Hamis.
Umeniambia wewe Wewe umeniambia mpaka mimba alitoa.
BFF. Mimi?
Si ndio ulisema mpaka mimba alitoa.
Hilo mnalikumbuka nimelisema kweli?
Ulisema mpaka mimba alitoa na alikuwa na mahusiano. Si ndio umeniambia eh?
Juma, usiniambie.
Ndio, uniambia mwenyewe sasa hivi unanigeuka tena.
Sasa inakuwaje sasa hivi ndio wanapostiana sana wasipostiana kipindi kile?
Sijui sasa. Sitafute zahma.
Mbadi kuchoropoa alichoropoa ndugu yangu.
Eh?
Mbadi alichoropoa.
Ah, sijui. Serikali hairuhusu kutoa mimba.
Ila rafiki yao amekuwa sasa hivi ndo anapostiana sana.
Ni katika hali tu ya kutafuta kiki basi, kubustiana.
Nani anamboost mwenzake pale?
Nani abu Mr. Star wewe. Kaona upepo umemdolea, kila mtu kamkimbia, dunia imemgeuka, hapa kuangalia watu wote wananichukia wewe, mtu kila mtu akuchukie wewe, wewe binadamu aina gani? Ndio kakimbilia kule, dada watu hana iana, kampokea basi naye kambusi siku mbili tatu, maisha yaendelee. Shughuli ana.
Bila shaka kwenye mahusiano.
Nani? Unaniuliza mimi tena? Wewe si umeniambia jamani kabla tujaanza interview.
Ah, kuwa.
Wewe si ndio umeniambia wewe uko na mahusiano na mimba imetolewa.
We.
Mwe.
Kumbe nilikwambia.
Ndio uniambia.
Sasa ikawaje?
Mimi tena unaniuliza.
Okay, sawa. Nimeona post ya interview ya Marioo kidizani kama anajutia kumsupport Abby Chams. Hatujui
Alimtaja Marioo, kamtaja Abi jina.
kwa situation tunaona ni yeye.
Ya baada ya ule wimbo I love you. Ni kweli kwa sababu shutuma na lawama zimekuwa zikimdondokea Marioo, watu wanamtukana Marioo labda kutokana na mahusiano yake na Paula na vitu kama hivyo. Lakini Marioo ana makosa. Marioo ndo mwenye wimbo. Yaani Marioo anachagua leo ni kuweke wewe ni mbona nani Alikiba alifutaga mistari ya Diamond. Umeelewa vizuri? Wengi imekuwa sababu tena kile niliimba, sijui niliacha, umenitoa, kaimba. Sasa wewe ukubwa wa Alikiba na yeye wapi na wapi? Yaani nimwache kumweka Alikiba nikamweke yeye kweli? Vinakuingia kilini?
Wanaambia wanasema labda sasa hivi Marioo ameshikwa kichwa na Paula hivi ambavyo inaendelea ni
Wanasema sana yule ni mwanamke wake, tamu yake, asari yake, usingizi wake, mshauri wake, anajua anakula nini, anavaa nini, anatokaje, anarudi saa ngapi. Kwa hiyo kuna vitu akikaa ndani na mwanamke anaongea naye. Umeelewa vizuri. Na Paula hawezi kuweka chuki kwa Abi kwa sababu sio mke mwenzie, na tunajua Abi ni bikira. Sasa kwa nini amuone wivu? Hawezi. Kwa hiyo ni yale ni muulizeni ile swali, muulizeni Aba. Aba ndo producer wa Marioo. Sasa kwa Paula wanamsingizia tu, maskini ya Mungu, mtoto wa watu.
kama Marioo naye kashikwa
Kashikika kajiwezi. Sarakasi nimemfundisha mizungu ule mtoto. Nimemwambia akija piga msamba. Piga msamba, tafuta kitambaa cheupe, mtoto hangaika naye huyo kijana kwa sababu anarudi asubuhi amechoka. Mfanyie massage nini? Huyo hapo. Marioo sasa hivi mguse Paula uone anavyokuja kama kifaru.
anaweza
Kiboko huyo mtoto wewe.
kwa shingo mguu alo.
He. Hajasomea sarakasi lakini anaruka, unajua kajifunza lini? Utajua mwenyewe.
Sawa, na ndugu yenu imeishi wapi kati ya Maimartha na Jacqueline Wolper?
Mimi nitamani Jacqueline Wolper ampige Maimartha wewe.
Kwa nini?
Nilitamani. Maimartha kazidi. Yule mwanandoa yule kaolewa. Sasa wewe ndo kutoa siri zile, sawa sisi hapa vijana. Haya, mama mkwe wake Wolper anamuonaje? Mama Kelicha anamuonaje Wolper? Sina mwanaka hajamaliza. Familia inamchukuliaje Jacqueline Wolper? Kwa hiyo mimi nitamani amsukutue tu, ampige hata mabao mawili tu ya huku na kupapa na mashavu yake makubwa yale, apige huku pa na huku pa, basi amwache. Ili siku nyingine akili ajue kabisa mipaka yake. Hii ni post, hii si post.
Kwani inawezekana kweli Kusa na Wolper alikuwa Kusa na Wolper kuna ukweli?
Ndio ikasema eti Kusa na nini yote na wapenzi wanakutana kwa Kalinsimba huko, sijui Buza, sijui wapi wapi kwenye liquor store, ndio sijui wameonekana kwenye gari, sijui wanakisi, sijui wanafanya nini, yote ndio kaandika. Ana uoga yule dada wewe.
Kumbe
Siwezi mimi, siwezi ya mambo.
hadi kwa Likastoko wanakutana.
Sijui kasema hivyo liquor store huko, siku na apartment huko nakwambia, sijui ni na nini, mara sijui.
Sasa amekosea.
Kweli.
Amesema hadi kwenye Marika Store kwa Karin Simba.
Ndio.
Simba naye atakuwa anayajua.
Anajua ndio itakuwa. Sasa yeye ndio boss mwenyewe in charge.
Sasa naomba kapanic afu Kusa hajapanic.
Si ndio Maimartha sasa hapo ndo anasema labda, jamani.
Okay, sawa Juma, la kumalizia lolote kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Anawapenda sana jamani. Tuna jambo letu tunarudia ICU. Tukutane Jumapili Small Planet Sinza. Hapa basi Sinza Mori. Njoo tupige story, tukate keki, tufungue champagne. Kutakuwa na coupon hapo mlangoni. Njoo tunywe, tujigaragaze. Miezi ya kufurahi na kuenjoy jamani. Karibuni, karibuni sana, nawapenda sana.